Karibu ndugu mtazamaji wa video hii. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata salary slip kwa njia ya mtandao, yaani online. Ni rahisi tu, kama kutumia simu yako au kompyuta yako, basi ukiwa tu online, basi baada ya kuwasha data unaweza kupata salary slip yako muda wote unapohitaji, mahali popote pale na ya mwezi wowote ule. Basi karibu tuende pamoja. Kwa utafungua tu browser yako iwe kwenye simu au kwenye kompyuta. Baada ya hapo, kwenye sehemu ya search, basi utaandika neno salary slip portal. Basi utabonyeza search, itatafuta. Baada hapo itakishafunguka kwenye hizi search, basi utaona kwa sehemu hapo juu kabisa imeandikwa Government Salary Slip Portal. Hii ipo chini ya Wizara ya Fedha, yani Ministry of Finance .go.tz. Basi utakliki pale, basi itafunguka interface hii hapa, ambapo kwa mtu ambaye ameshajiregister imeandika pale juu salary slip self service, kwamba unaipata wewe mwenyewe kwa kujisevia. Kwa mtu ambaye tayari ameshajiregister atabonyeza pale, ataandika check namba yake na pale ataandika password yake. Sasa kama huna account kwenye huu mfumo, basi utabonyeza pale chini ya hapa chini ya sign in, utabonyeza neno register, utaklik pale, itafunguka. Sasa ikishafunguka hapo, ni wewe tu chukua salary slip yako ya zamani, angalizia vitu vifuatavyo. Unaandika check namba yako, unaandika jina lako la kwanza, hili la lazima, sehemu zote za nyota hizi ni lazima uingize taarifa. Utaandika jina lako la kati, inaweza ikawa lipo au halipo kutegemea na kama ni majina mangapi kwenye mfumo huu wa malipo, na vile utaandika jina lako la mwisho. Baada hapo utaandika tarehe yako ya kuzaliwa, vile vile utaandika vote code, inaweza ikawa ni 50, inaweza ikawa ni 87, P7, inaweza ikawa 23 na kadhalika. Vile vile utakuja kuandika sub vote code, inaweza ikawa ni 1001, inaweza ikawa 1010, inaweza ikawa 5008, inaweza ikawa 5007 na kadhalika. Baada ya hapo unakuja kuandika account number, yani account number yako kwenye mshahara unapitia mshahara wako. Baada hapo unakuja kuandika salary scale, inaweza ikawa ni TGTS au TGS, TPSW na kadhalika. Vile tutakuja kuandika salary grade ambayo inaweza ikawa ni A au ni B au ni C na kadhalika. Baada hapo unakuja kuandika salary step, inaweza ikawa ni 1, 2, 3 na kadhalika. Kwa mfano C, labda C1, kwa utaandika pale C alafu utakuja kuandika 1 pale. Utaandika C pale alafu utakuja kuandika 1 pale na kadhalika. Kama ni D basi utakuja kuandika 1 pale. Kama ni H basi utaandika pale H alafu utakuja kuandika 1 pale. Na huko kama ni TGTS basi utaandika hiyo TGTS na namba yako ya account pale, basi na hizo taarifa zingine za juu. Basi baada hapo unabonyeza register, na mfumo utakwambia basi ndani ya saa 24 utakuwa na uwezo wa kufungua huu mfumo na kupata salary slip yako ya kila mwezi kwa njia ya hiyo simu yako au kwa njia ya kompyuta. Basi asante sana kwa kunisikiliza. Unakaribishwa vile vile kusubscribe kwa channel yetu ili uendelee kupata mambo mengi mapya na mazuri kwa ajili yako. Karibu sana.